Mtoro TV.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mashindano ya 10 ya Tahfidhul Qur'ani yakiwa yanafanyika hapa City Garden ama Halal Gerezani ikizoeleka hivyo, yakisimamiwa na Aisha Sururu Foundation. Haya ni mashindano ya 10 kuhusisha wamama watu wazima. Niko na mmoja wa waratibu ama watu wa karibu wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Labda UKHTY Asha, kwanza salamu alaykum.
Alaikum salam.
Hii moja kwa moja ni Masjid Mtoro Online TV na tumeona haya ni mashindano ya 10 na kuandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu na yakiwa zaidi yamewalenga watu wazima. Labda unadhani kwa nini taasisi ya Aisha Sururu Foundation imeandaa mashindano haya kwa watu wazima?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kuweza kufanikisha haya mashindano yanafanyika salama na tamalizika salama, na uitikio wa watu wa kina mama umekuwa mzuri kabisa, na paswa Mwenyezi Mungu kasimamia jambo hili limefanikiwa kama tulivyofanya. Mimi ni mmoja wa wanakamati ambao tulikuwa kupitia Bi Aisha Foundation kwamba tuandae hichi kitu. Unajua zamani haya mashindano ya Qur'ani yalikuwa hayapo na yalikuwa kwa vijana wa kiume tu.
Ama yalikuwa kwa vijana wa kiume. Naam.
Sasa kwa sababu kwenye Qur'an tukufu hata wakina mama wanatakiwa wasome na wao wahifadhi.
Wanatakiwa wasome nao wahifadhi.
Sasa utakuta kina mama wengi wamesoma, wanaishia tu kukaa nyumbani, wanahifadhi, labda wanasoma au wanafundisha watoto wao. Lakini tukaona imefika fursa nao kina mama nao tujitokeze, kwa sababu ukiangalia hata BAKWATA wametupa pale, kuna kina mama utakuta kuna mwenyekiti wa Waislamu mkoa wa Dar es Salaam, kuna mwenyekiti wa wilaya. Wamejaribu nao kuwapeleka haya mashindano kuanzia chini kwenye matawi, kwenye wilaya, kwenye. Kwa hiyo na sisi unakuta tukina mama kama kina mama tunajiongeza. Kwa hiyo kupitia Bi Aisha Foundation akatuambia kwamba bwana, kamati yangu mimi naona safari tuandae kitu hiki, tutafute pesa cha kuandaa kitu hiki. Kwa hiyo unakuta tumejichangisha kama wamama, tumejichangisha kufanyikisha haya mashindano yaweze kufanyika, wapate zawadi, tupate wasomaji wazuri na kila kitu, na vitu vyote kwa hakika vimefanyika, na tunawashukuru watu wote mliojitokeza, mmetusimamia kama media, mmetusimamia Masjidi Mtoro, msikiti wangu ambaye ndo kwanza nilianza kuswali pale zamani wakati nacheza netiboli.
Naam. Kuswali pale.
Nilikuwa muumini sana pale, Ijumaa nilikuwa sikosi. Kwa hiyo tunaendelea hivyo kidogo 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 mpaka mashindano yanaweza kuwa makubwa. Hata leo zawadi ni kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mashindano yanayokuja ya kina mama watu wazima, kwa sababu walikuwa nayo ile Qur'an wamehifadhi nyumbani tu.
Ndio.
Sasa wakina mama wengi watajitokeza. Kina mama wengi watajitokeza kwa sababu zawadi za leo ukiziona ni nono sana.
Watajitokeza.
Na tumejaribu, hatukuacha taasisi, tumejaribu kuwaita kina mama kutoka sehemu tofauti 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 tofauti, wameweza kuja. Na wengine hata wametoka nje ya Dar es Salaam karibu nao wameweza kuja. Kuna mkoa wa Pwani hapa nao wamekuja, na wengine watasoma. Na sio hii tu, baada ya hapa tarehe 19 tena tunaandaa na ni maulidi, unaona, kupitia Bi Aisha Sururu Foundation ambayo tutaifanya tarehe 19 katika shule ya Muhimbili pale, shule ya Muhimbili.
Sururu Foundation. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Bi Aisha Foundation anaendeleza mambo tofa kila wakati, anabuni vitu Bi Aisha, na yeye ni mtu mzima na sisi anatushirikisha ambao tuna umri wa kati, tunamsaidia bibi mtu mzima kuhakikisha hili jambo lake, kama yeye mama mtu mzima anafanya hivi, na sisi tuige baadaye, na sisi tuje kushika nafasi yake.
Mwafanye. Labda UKHTY Asha, upokeo kina mama wanayapokeaje kwamba labda mmefika labda Ilala, kwamba wamama wa Ilala tunaomba muingie ama mchukue fomu kwa ajili ya ushiriki wa mashindano ya Qur'an, wamama hawa watu wazima ambao taasisi inawajumuisha?
Wamama ni wengi, wamama ni wengi sana, wanatokea kama safari hiyo walitokea wamama wengi, lakini utakuta pia ratiba imekuwa ni ndogo.
Naam. Ndogo.
Tukisema tuwashirikisha wamama wengi tutakesha mpaka kesho na kesho kutwa. Wamama ni wengi walitokea wakajaza fomu, lakini kwa wale waliojaliwa kwa nafasi hii tumechukua baadhi, then siku nyingine tena wamama wengine nao watakuja. Na hizi zawadi tunazozitoa zitawapa pia ni motisha. Hizi zawadi tunazozitoa ni motisha kwamba mtu aendelee kuhifadhi Qur'an.
Qur'an.
Na sisi ambao hatujui tunaanza kujifunza pole pole, na sisi tujue tuanze kuhifadhi pole pole.
Nini na kuona ukijihusisha sana na harakati hizi za dini kwa Bi Aisha. Labda nini wito wako sasa kwa wamama wa Dar es Salaam ambao hawajashiriki na wale wengine wa mikoani ambao labda mnategemea kwenda nao kuwafuata?
Kwamba kina mama wa Dar es Salaam wakisikia vitu kama hivi Wajitokeze kwa sababu tunavitangazaga vinakuwa wazi. Kitu cha Mwenyezi Mungu ni cha kila mtu. Unaona, kitu cha Mwenyezi Mungu ni cha kila mtu. Kwa hiyo kila mama atajitokeza, watakuwa waje tu kwa wingi.
Nikushukuru.
Asante sana.
Shukrani.
Hii ni Mtoro TV.